Hi guys, siku ingine asubuhi tuko hapo kwa Freddy Jones TV. Kabla hujafanya kitu ingine, kwanza subscribe, share na comment. Alafu leo tunaongelea ka story fulani hapa. Leo tunaongelea kuhusu ndoto. Mtazamaji, nataka nikuelezee ndoto alafu meaning zake kidogo upate ukijaribu kuota unajua umeota nini, ama ile ndoto umeota itakusaidia aje, ina manufaa kwako ama ni mabaya mbele yako. For example, unaweza jipata umeota ulikuwa unakimbia usiku, but mahali ulikuwa unakimbia hauendi pale pale. Hiyo ndoto inamaanishaje? Hiyo ndoto inakupa example na maisha yako. Unaona venye pale katika ndoto unakimbia lakini hauendi, uko pale pale. Hivi ndivyo maisha yako iko. Mtazamaji, watu wamekuwa wakiota ndoto mingi. Tena unaweza jipata umeota ndoto una mali, yaani wewe ni tajiri mkubwa sana. Hiyo ndoto si mbaya. But kwanza ngojea uone kama hii ndoto ni mzuri kwako, ikirudi tena ambia Mungu akurudishie ile ndoto tena, kama ni mzuri itakusaidia. Lakini kama si mzuri utaiota tena. Watu wamekuwa wakiota ndoto mingi, alafu wakiota ndoto wanaenda naambia mtu. Saizi kuna mtu unaweza ambia kuhusu ndoto yako, upate maishani mwako utaiota tena. Kwa hivyo ndoto ni kitu special kwa mtu na ni kitu private kwa mtu. Ukiona umeota ndoto ingine uelewi, tafuta kuhani. Hata kama una kuhani, tafuta mtu mwenye karibu na wewe, umueleze ile ndoto. Anaweza kuwa usaidizi. Wewe mwenyewe anaweza kosa kujua, lakini Mungu amfanya atafakari ndoto yako. Kwa hiyo mtazamaji, nakwambia hivi, ukiota ndoto, kumbuka kitu ya kwanza, hiyo ndoto ni wewe uliota. Usiende ukiambiambia kila mtu. Fafanua ndoto yako, kama ni ya manufaa kwako itakurudia tena, lakini kama ni ya mabaya utaiona tena. Thank you for watching. Thank you for subscribing.